Anayezungumza Violet Auma akiwakilisha watu wa media. Media ni TV, radio owners of Kakamega. Tumkaribishe Violet tafadhali.
Naibu Rais William Ruto, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, viongozi wengine na Wakenya, habari zenu. Habari zenu tena. Mimi kwa majina vile mlivyosikia naitwa Violet Auma. Niko hapa kuwakilisha wanahabari wenzangu. Kenya Kwanza, mimi ningependa kuwashukuru sana kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa sisi kualikwa katika forum kama hii kuwa recognized kama profession. So sisi tunashukuru sana, na kitu kimoja mimi naweza sema kwamba sisi ni wanahabari na tuna ile freedom ya wanahabari ya kufanya kazi. Tarehe 3 mwezi wa 5 tunatarajia ku celebrate ile siku yetu ya Media Freedom Day, lakini kuna mengi ambayo hayajafanywa na tunaomba ya kwamba iwapo kama hii serikali inaweza fanya kuhakikisha ya kwamba sisi kama wanahabari tunajivunia kuwa wanahabari na tunajivunia ile freedom ya wanahabari, tutashukuru sana. Ukiangalia katika data unakuta ya kwamba globally mwaka 2020 tulipata ya kwamba wanahabari wengi waliweza kuuawa, wengine waliumizwa. Sababu sisi ni mandugu zenu, sisi ni madada zenu. Tunaomba ile safety ya wanahabari iweze kuzingatiwa pakubwa sana. Kitu cha pili ningependa kusema ya kwamba mara nyingi unakuta ya kwamba sisi kama wanahabari tunafanya kazi zetu, lakini pia sisi ni wapiga kura. Wakati mwingine mnapoendelea na shughuli zenu, sisi ni wapiga kura ndio, but pia we are non-partisan. Wakati ninafanya kazi, naenda kufanya kazi katika ule mrengo mwingine, kesho unaona nimefanya kazi na wale watu ambao wako katika mrengo mwingine. Naomba tafadhali ujue kwamba mimi ni mwanahabari na nitaserve kila mtu. Wakati unaona nimeenda sehemu ile ingine na unakuja unanipiga mawe, itakuwa ni tatizo sana. Mimi ni dada yako na pia sisi ni mandugu zenu. Kitu cha pili ambacho nilitaka kuzungumzia kabisa ni mambo na commission. Tulikuwa tunaomba sisi kama wanahabari, kuna TSC, kuna mambo mengine, kuna sekta ambazo ziko na commission zao. Katika serikali hii tunaomba tuwe na commission yetu ya wanahabari ili pia tuweze kuangazia masuala ambayo yanatukabili, japo tuko na Media Council, lakini commission ingetufaa sana. Kitu kingine ambacho ningezungumzia pia ni sisi kama wanahabari tunaomba sana tuwe recognized, the media industry iwe recognized as a profession body. Because you realize many other professions like we have the lawyers, we have the medics, they are recognized as a profession. But sisi kama media, sisi tuko tu for every Tom, Dick and Harry. If possible, if the government can streamline, waeke policies ambazo pia zitasaidia kusema for you to start a media house, for example, you need to have this stage whereby these journalists that are coming on board, it could be reporters, correspondent, or anyone else, this is the minimum pay that they are supposed to be paid. You realize wengine wanawak kwa hewa, some are not even being paid. So we wish the government to come in and streamline this sector as well and ensure that we have a minimum pay through the policies probably that the government can come up with. And also the last thing that I would really wish to, sisi kama wanahabari, pia sisi ni wa Kenya. Wakati wanafanya hizo appointments, tunaomba tuone wanahabari wamekuwa appointed. Pia Bwana Naibu Rais, tunaomba katika hiyo, najua kwamba uko na press unit yako, chukua watu wawili watatu Kakamega tujivunie. Hapo State House. Kwa nini tusipate watu wawili watatu ambao ni wanahabari hapa wako pale katika state press, hiyo press unit ya State House? Tutashukuru sana. Na hizo appointments tunaona mawaziri, kuna wale wa communication, journalists can do that job. We are able and we can do it.
Asante sana, Mama Violet. Maybe just to tell you, we haven't been very unkind to the media. You may want to know that one of our CSS is actually a media personality called Farida Karoney. You understand that? So we... No. And Raphael Tuju is also a media personality. So maybe there is room for improvement. But But we have heard you about the issues you have raised. Asante.